Ndio leo mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup, Yanga na Simba au Simba na Yanga. Leo ndio siku yenyewe. Sasa taarifa nilizonazo ni kuhusiana na mabilionea wawili wenye uzito wao, mabilionea heavy hapa Tanzania, Mohamed Dewji pamoja na Ghalib Mohamed Saidi ama GSM kama ambavyo tunamfahamu, Mo Dewji tunamfahamu pia. Wametoa kauli ambazo huenda zikaamua kwa asilimia 90 mechi kwa siku hii ya leo. Kauli nzito ambazo huenda ndizo zinaenda kuweza kuamua asilimia 90 ya mchezo kwa siku hii ya leo, mchezo wa fainali kwenye uwanja wa Lake Tanganyika ambapo utapigwa na kila mmoja ametamba au kila mmoja anatamba kuweza kumfunga mwenzake. Kwa hiyo karibu sana, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Watu wengi sana, familia ni kubwa ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na ni ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Mimi nipo tayari kukupitisha kwenye maeneo mbalimbali kwenye hizi taarifa, na kubwa ni fainali leo ambayo inapigwa, na tajua kwamba kati ya Simba au Yanga nani anaenda kutoa ubingwa, na mabonasi kama kawaida, kwa sababu ukizungumzia matajiri wa timu hizi unamzungumzia Mohamed Dewji Mo, lakini pia upande wa Yanga unamzungumzia Ghalib Mohamed Said GSM mwenyewe, na mambo ambayo yametajwa kuweza kufanyika ambayo yanaweza kuamua mchezo kwa siku hii ya leo. Sasa kwa mujibu wa taarifa, Mo Dewji kwa upande wa Simba anatajwa kwamba alikutana na wachezaji wake wa Simba kabla ya wao walivyokuwa hawajaondoka na kuahidi mkwanja na furaha kubwa, kisha wakaondoka na mzuka wa aina yake kuelekea uwanja wa ndege na wakatua kule Kigoma jioni jioni hivi. Kwa hiyo walishapewa ahadi kule wakiwa jijini Dar es Salaam kwamba jamani wazee, tukimpiga huyu mtani kitita hichi hapa mezani, au kuna 1 2 3 ambayo tutawafanyia au tutahakikisha kwamba inafanyika kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mzuko umeongezwa zaidi na tajiri mwenyewe Mohamed Dewji, Mo Dewji. Sasa upande wa Yanga, Ghalib Said Mohamed GSM ambao ni mdhamini wa Yanga, pia kwa taarifa zilizopo ni kwamba alikutana na wachezaji kwenye mazoezi kwenye nyakati tofauti tofauti na kuahidi kwamba wakifanya mambo tena siku ya leo watakumbana na mkwanja mzito kuliko ule wa mechi ya bao 1-0 ambao ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Dar es Salaam, 1-0. Kwa hiyo wameahidiwa kubwa zaidi ya kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Na kama una kumbukumbu, Jumatatu ya wiki kama Jumatatu ile ambayo Yanga wakitokea Dodoma waliingiziwa sio chini ya shilingi milioni 19 kwa kila mchezaji. Ilikuwa ni kama bonus baada ya kuwapiga Simba au baada ya kupiga mnyama. Sasa Mo kaweka mzigo, Ghalib kaweka mzigo, Kigoma leo patachimbika kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Na Msimbazi mabosi wao wamejaza upepo nyota wao kwa kuwatangazia dau la zaidi ya shilingi milioni 250, zaidi ya milioni 250, ambayo kama watawapiga watani wao ambao wametua jana, ambao walikuwa wanatamba kuhusiana na fainali ya siku hii ya leo. Na mmoja wa viongozi wa Simba ameweka wazi kwamba fedha hizo zinatokana na ahadi ya Mo, bonus za zawadi za ubingwa kutoka kwa shirikisho la soka Tanzania TFF na wadhamini ambao ni Azam Media. Kiasi cha shilingi milioni 50 ni fedha ambayo bingwa wa mashindano hayo anaweza kuipata kama zawadi, na inayobakia itakuwa ni bonus kutoka kwa uongozi kama ambavyo umekuwa ukifanya katika mechi kubwa ambazo wanakuwa wana zicheza. Anasema hivi, swala la bonus kwetu ni kawaida, na safari hii tumepanga fedha yote ya ubingwa ambayo inatolewa kama zawadi watapewa wachezaji Lakini pia kuna fedha ambayo uongozi tumekuwa na kawaida ya kuwapa wachezaji kama bonus kila tunaposhinda mechi ya watani na kwenye mashindano ya kimataifa. Mara nyingi bonus yetu kuwa inaanzia kiasi cha shilingi milioni 200 na inaweza kuzidi, hivyo kazi kwa wachezaji. Lakini sisi kwa upande wetu uongozi tunajitahidi kuhakikisha wanakuwa vizuri zaidi kwenye mchezo. Na mtendaji mkuu wa Simba Barbara amesema kwamba maandalizi kwa upande wetu yako vizuri na uongozi akili yetu tumeielekezea katika mchezo siku hii ya leo. Kocha Didier Gomes anasema pia Simba itashinda mechi ya siku hii ya leo kwa ajili ya miliki Mo Dewji, mashabiki na Barbara ambaye nafikiri tumeona yale ambayo yalikuwa yakiendelea kati yake yeye pamoja na mwenzake amzungumzia Haji. Kwa upande wa Yanga imeelezwa kwamba bilionea Ghalib Mohamed ambaye ni miongoni mwa wadhamini wa Yanga amewaambia wachezaji kambini kwamba wakipiga Simba atatoa zaidi ya shilingi milioni 500 alizowapa kwenye mechi iliyopita, itakuwa ni zaidi. Na mmoja wa wachezaji wa Yanga amedokeza kwamba amewasisitiza wachezaji wamfurahishe na yeye atawafurahisha zaidi ilivyokuwa mara ya mwisho. Anasema hivi, amekuwa na ahadi za uhakika na ametuongezea morali wachezaji wote kuanzia kambini, uwanjani, kwenye mazoezi ya mwisho na hata siku ya mchezo ya leo. Anasema kama katika mechi hii, kama kwenye mechi iliyopita baada ya kuwafunga Simba, mchezaji mmoja aliyecheza tu alipata shilingi milioni 20, na safari hii pesa hiyo inazidi, tutaenda kupambana mpaka mwisho. Tukaona tunashinda tena, mbali ya faida nyingine kama kuchukua kombe ni kuwafunga na Simba na mengineyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo, ama hicho ndicho ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Asilimia 90 mabosi ndio wanaonekana kuweza kuamua mchezo wa siku hii ya leo, Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba. Unasemaje? Unaonaje mabonus haya vipi, yanasaidia au iko vipi vipi? John Julius, big up sana kwako Bwana J, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Hidaya Hassan pia big up sana kwako. Edward Swepa, Engineer Hersi, tulete Makambo. Haya, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Pia big up kwa Tindo Kamuti na wengine wengi. Mchezo utapigwa majira ya 10 kamili. Mtazamo wako ni upi? Nafikiri nani anaenda kuweza kutoa ubingwa kwa siku hii ya leo? Jiunge kwa kusubscribe. Tukutane baadaye baada ya mchezo kumalizika bwana.